Amlani anaweza kufanya vitu consistence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Water Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Bendera ana rasta dread fulani hivi umeweka nyekundu. Kwa nini hii kwanza?
Simba Sports Club.
Kwa hiyo ukasema lazima umechishe.
Wekundu wa kabisa kabisa. Yeah.
Bendera hilo mbona kubwa sana wakati mmeambiwa mtavikuta vibendera pale uwanjani vidogo vidogo.
Unajua ukiangalia pale Anfield akiwa anacheza Liverpool kuna bendera kubwa unaziona, ukiangalia pale Santiago Bernabeu kuna bendera kubwa unaziona. Unajua hizi bendera zina watu wake kama sisi ambao tuna nguvu ya kupeperusha bendera kama hii hapa. Kwa hiyo hii hapa hata wachezaji wanavyoziona uwanjani zinapepea wanakuwa wanahamasika. Ndio maana ukiangalia hapa taifa pekee mimi ndo mwenye bendera kubwa kama hii hapa.
Manake hicho kitambaa bila shaka umeenda kushonesha nikitazama.
Kabisa kabisa.
Kimekukosti kama gharama shilingi ngapi?
Kama 56,000 hivi.
56,000 kwa ajili ya kutengeneza bendera.
Bendera ya timu ya.
Muonekano wako kwa maana dread kuweka hiyo nyekundu nyekundu hiyo.
Blaza, nikianza kueleza utahisi kama nakudanganya. Ni gharama nimetumia, ni gharama nimetumia sana, ni gharama. Ni kwa sababu naipenda timu yangu ya Simba, ndio maana nikaamua kujitolea kwa chochote kile nilichokuwepo nacho kwa ajili ya timu yangu ya Simba. Naipenda sana Simba, ndio maana sioni shida kutoa pesa yangu kwa ajili ya Simba Sports Club.
Bwana Clatous Chota Chama amekuwa katika kiwango bora sana. Unamzungumzia vipi mwamba wa Lusaka?
Sio amekuwa kwenye kiwango bora, hajawahi kushuka chini ya kiwango. Huyu jamaa anajua toka amekuja Tanzania amekuwa ni mchezaji ambaye yuko high quality kuliko wachezaji wote Tanzania. Kwa hiyo unaposema amekuwa kwenye kiwango bora ni kama umemvunjia heshima. Sema yeye ni mwendelezo wake. Yaani mwendelezo wake Chama kuwa katika kiwango kile.
Maanake ni mazoea yake.
Kama kawaida ni mazoea, anajua, yani unajua ukishajua umejua. Yule jamaa anajua ni mazoea, yani ni mwendelezo na bado ni mwendelezo ya.
Tukiangalia partnership kama ya Kanuti pamoja na Muzamiru Yasin. Muzamiru Yasin misimu iliyopita alikuwa anaanzia nje anakuja anaingia baadaye. Lakini sasa hivi tunaona Mgunda anamtumia anamwanzisha na amekuwa kwenye kiwango bora sana.
Ni mchezaji mzuri, ukiangalia Simba wachezaji wote ni wazuri, hamna mchezaji ambaye ni mbovu. Sema mwezi mkacheza wote uwanjani wachezaji 25, lazima kuna watu wataanza, wengine watabaki bench. Kwa hiyo anayetoka na anayeanza wote wanajua. Wote wanajua.
Naambia nini sasa ndugu zenu ambao wanakutizama sasa hivi labda wanaombea mabaya leo?
Wasitombee mabaya kwa sababu wote ni Watanzania. Alafu mimi pia siombei mabaya wao kwa sababu najua sisi tukifaulu kuingia kwenye makundi, Yanga akifaulu, Azam akifaulu, itakuwa ni faida kwa taifa, sio kwa ajili ya Simba peke yake. Mimi naombea wao wafanye mazuri kule Sudani, waweze kushinda. Azam pia ikiwezekana apindue meza, waweze kushinda kwa sababu sote ni Watanzania, tunawakilisha nchi moja, inakuwa ni vizuri zaidi kuliko Simba pekee ndio atinge kwenye makundi afu wao warudi na kwa ipendezi. Yeah, kwa hiyo mimi naombea kwa Mwenyezi Mungu wapambane, mimi shabiki wa Simba kina naombea mema wapambane, wafanye kitu kizuri. Naamini chochote kinawezekana, huu ni mpira brother. Dakika 90 zinawezekana. Kama TP Mazembe ameweza kutolewa na Viper na akiwa kwake, hata Yanga pia anaweza kufanya kitu kizuri kwa Sudan na wakashinda. Hata Azam pia pale Chamazi, naamini baada ya kutoka hapa kwa Mkapa nitaelekea Chamazi kwa ajili ya kuwasupport Azam.
Unaona kule Sudani utakuwa mchezo wa namna gani? Kwa maana El Hilal dhidi ya Young Africans utakuwa mchezo wa namna gani? Hapa akipata sare ya 1-1, kule utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini hivyo inawezekana kwa sababu ni mpira. Inaweza katoka sare 2-2, Yanga anapita. Inaweza Yanga akashinda 2-1, Yanga anapita. Kwa hiyo mimi naamini Yanga ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Tuache tu upinzani wa Simba na Yanga kuombeana mabaya, hapana. Ujue aliyewekeza pale ni Mtanzania. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ile faida unayoipata sasa kuna Watanzania ambao wanakuja kufaidika nayo. Kuna wachezaji pale Tanzania wanalipwa. Kwa hiyo mimi nawaombea tu Yanga wafanye vizuri. Naamini wanaweza kufanya kitu kizuri na wakafanikiwa kuingia hatua ya makundi. Hata Azam pia naamini inawezekana katika mpira ya.
Tumsifu Yesu Kristu. Wakristo wote duniani. Leo ni siku ya Jumapili, siku takatifu kabisa ambayo Wakristo wote wanatoka kanisani, lakini katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo kuna shughuli ya mnyama Simba Sports Club anakuja kumnema mwali, anacheza na timu ya Angola Primeiro de Agosto. Katika mchezo wa kwanza amepata ushindi wa mabao 3-1. Leo ni mchezo wa marejeano ambao unacheza katika dimba la uwanja wa Benjamin Mkapa. Shutikali mapema tumefika kutoa maelekezo. Mimi ni Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikunguta upupu. Aga, nazungumza na wanangu hapa mashabiki wa Simba Sports Club. Njoo mwanangu Bigi. Njoo Bigi.
Vipi?
Shwari brother, ni aje?
Nikikuangalia kwa mbali kama Mgunda unakuja afu nakataa kama Mgunda.
Kwanza brother, unanionaje? Mgunda mwenyewe, mdogo wake Mgunda hapa.
Oh, Mgunda JR.
Mgunda JR, Pep Guardiola mnene.
Vipi unamzungumzia vipi kwanza kwa maana pacha wako Juma Mgunda?
Mi pacha yangu brother, kiukweli namuongelea vizuri. Kwanza ni kocha mwenye matokeo ya ajabu hajatokea. Katika mechi zake zote alizocheza, yani hajapoteza. Amecheza mechi 7, amedraw mechi moja, nyingine zote ameshinda brother. Yupo katika fomu nzuri brother. Namuona kabisa, yani nyota naiona inang'aa. Inamwakia Pep Guardiola mnene, Guardiola bongo.
Ndio. Katika mchezo wa kwanza sasa kule Simba imepata ushindi wa mabao 3-1. Inakuja nyumbani, watu wakiamini kwamba mshamaliza kazi, lakini katika mna historia tayari dhidi ya Jwaneng Galaxy, mlishawahi kushinda 2 ugenini, mkaja hapa watu mtu akapata 3. Uoni kama historia inaweza kujirudia pia katika football?
Ah, brother hilo ni ngumu sana. Kwanza ilikuwa mwaka gani Jwaneng Galaxy hapa anacheza?
Misimu iliyopita hiyo.
Msimu uliopita. Huu ni msimu mpya brother. Huu ni msimu wa Haaland, Moses Phiri, Haaland wa Bongo. Yani huyo ni Haaland wa Bongo au unaweza kumuita Lewandowski wa Bongo, Moses Phiri. Pale kuna Clatous Chota Chama brother. Atoke virahisi kweli brother yangu. Yaani ujue paka mwenyewe umekuja hapa ujue kuna jambo leo linatokea.
Ndio, jambo si mnyama anakuja kucheza kwamba nimekuja kuripoti jambo lenu.
Yaani wewe mwenyewe, yaani brother huwezi kuja, ndio umekuja Simba anacheza, lakini wewe mwenyewe una jambo lako moyoni, huwezi kulisema hadharani. Ila wewe mwenyewe una jambo lako moyoni.
Lipi?
Kwamba kuna dude kubwa pale inaenda kufanya maajabu uwanja wa Taifa.
Ndio.
Benjamin Mkapa, Lupaso.
Nataka uzungumzie combination kwa maana ya sasa hivi tunaona mwalimu amekuwa katika michezo ya away, anamwanzisha huyu ya klabu bingwa barani Afrika, anaanza na Kibu, lakini akianza na Chama pamoja na Okla pamoja na Moses Phiri. Vipi combination hii ambayo imeonekana kuanza?
Combination ni nzuri kwa sababu kocha ni mtu anayekaa na wachezaji muda mrefu, anajua kumsoma mchezaji mmoja mmoja, anajua ni mchezaji upi nikimweka nafasi hii hapo kwa muda fulani ataperform vizuri, ni mchezaji upi nikimweka kwa muda huu hapa ataperform vizuri. Kwa hiyo kocha anaamini kila anachokifanya yeye, na mimi na imani na kocha wangu.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama ana makosa, yuko vizuri.
Ndio. Wapinzani wenu pia baadaye nao wana kibarua baada ya nyinyi mkishacheza mchezo wenu saa 10, lakini baadaye wenyewe majira ya saa 2 nao wanacheza. Unaombea dua lolote kwa maana nao wafanikiwe mfuzu wote makundi?
Baza, kuna msemo mmoja anasema kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Shaupata huo msemo?
Na upate.
Kwa kila mtu apambane na hali yake. Sisi tutapambana kwa Mkapa, ndio ameenda kuwakilisha taifa, ila na wenyewe apambane kwa uwezo waliojaliwa. Na sisi tutahakikisha nchi kwa uwezo wetu. Ila mimi na imani CAF inakuja hapa. CAF inakuja hapa. Tunaitolea hapa hapa. Inaenda Msimbazi. Guardiola atakuwa mwepesi siku hiyo.
Kafu kwa maana nini? Sijakuelewa maana kombe.
Kombe CAF Champions League. Kombe la Afrika brother. Ile anaocheza Al Ahly ile anaochukua kila siku. Brother, natokea hapa naenda Msimbazi. Guardiola mnene akiwa hapa begani. Nakwambia achomoki mtu hapa.
Kakako mwenyewe.
Kaka yangu mwenyewe Pep Guardiola mnene, Guardiola bongo. Hajai kupoteza.
Leo hamna ngapi mechi ya kwa namna ambavyo natazama?
Brother, ni nikikwambia sijui goli 5, sijui 7, 10, nitakudanganya, ila leo mtu anapigwa nyingi sana. Kuna ngumi moja inaitwa ngumi mdundiko, ngumi mpapaso. Mtu atakutana nayo, akienda huko akutana nayo, akirudi kushoto akutana nayo.
Ngome mpapasa. Hatari.
Hatari sana brother.
Yupo faza mwingine bwana anazungumza naye. Mambo vipi kiongozi?
Poa, mambo mzima?
Kwema. Naona mapema kabisa sasa hivi saa 4 umefika katika uwanja wa Mkapa.
Mapema kabisa.
Kitu gani ambacho kimekutoa nyumbani ukasema bwana hapana, mapema tu niwe kwa Mkapa?
Sisi wapenzi wa Simba hatuhitaji kuhamasishwa. Sisi tunapenda mpira, sisi watu wa mpira, sio mpaka ulipiwe tiketi wala nini.
Ndio. Kwani ukilipiwa tiketi ndo kwamba mtu unahamasika kwenda uwanjani?
Mimi sio mpaka nilipiwe. Mimi nalipa tiketi yangu naingia uwanjani. Sio kama watu wengine mpaka mtu akulipie tiketi nini uingie uwanjani. Sisi mpira, wapenzi wa Simba tuna passion na mpira.
Ndio.
Yeah.
Unatarajia mechi kuwa ya namna gani? Kwa sababu wale mshawafunga kwao, leo wanawezekana wakaja sasa na wao wakasema tunataka tufunguke na sisi tupate matokeo ugenini.
Unajua Simba kama Simba, sasa hivi tumeshajifunza yaliyotokea kwa Udisongo, sijui Galaxy wale, tushajifunza. Sasa hivi mtu anakuja hapa anapigwa tatu anatulia.
Ndio.
Yeah.
Ukizungumzia kiwango cha Clatous Chota Chama katika michuano hii lakini pia katika ligi kuu, Chama unamzungumzia vipi?
Chama ni mtu mwingine. Kwanza mimi nafikiri kama tungekuwa Tanzania, wenda labda Chama hajawahi kucheza timu ya taifa ya Zambia, ibidi tumpe uraia. Yule mwamba sio mchezo. Kuna mtu alimfunga mpaka viatu. Respect ile.
Nani alimfunga viatu?
Manara umjui? Alifanyaje? Simba Day kamfunga viatu pale. Ana appreciate. Yule Chama mtu mwingine.
Lakini kuna kuwa mashabiki mnawashindanishaga wana kina Aziz Ki kwa maana ya usajili wa gharama ambao amesajiliwa Aziz Ki Yanga. Kwa namna wewe unavyotizama, Namba 10 hao wote wawili, kwako nani ni hatari zaidi?
Hatari ni Chama. Huyu kijana ni mtoto bado mdogo, anajifunza kutoka kwa Chama. Hatuwezi kumchukua Aziz Ki ukamfananisha na Chama. Aziz Ki ni mtoto mdogo anajifunza. Nyie tu ndo mna wapenzi kusema kwamba Aziz Ki mtu. Aziz Ki bado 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 kabisa. Wanasikia watu wanamuita MVP lakini bado katika ligi hii bado. Yeah.